Alizaliwa 1930. Lakini pia nitambue uwepo wa mama yangu mzazi katika hadhara hii, yupo katika eneo hili. Kufika hapa kufanya mambo haya ni kwa sababu ya malezi yao katika kipindi chote ambacho Mwenyezi Mungu aliwajalia na mpaka leo wanaendelea kunitunza. Lakini nitambue uwepo wa mke wangu. Leo tunafurahia uwepo wa watoto, lakini watoto wapate mwanaume peke yake. Mimi na mke wangu ndoa yetu ina miaka 8 sasa. Tumebarikiwa kuwa na watoto watatu, na bahati niliyokuwa nayo, ndoa alinifungisha Harbu Hamisi, Imam Harbu Hamisi, lakini ndio mwalimu alionifundisha alifu. Nawashukuru sana ndugu zangu kutoka Morogoro, kule mahala ambapo nafanya kazi kwa sasa. Mmekuja wengi mkiongozwa na Ustadh Bago. Nitambua uwepo wa Madrasa Al-Hasania na Uhuru kutoka Morogoro, lakini wageni mbalimbali kutoka Morogoro, bila kuwasahau madiwani kutoka Morogoro, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Morogoro mjini, katibu na mwenezi, na viongozi wote wa chama na serikali kutoka Morogoro. Lakini kipekee niwashukuru sana mashehe wangu na maustadhi wangu. Natambua uwepo wa kaka yangu Anwari Abdallah Jongo, shekhe wetu Temeke na Dar es Salaam. Natambua uwepo wa kaka yangu Muharram bin Rashid wa Mziwanda. Natambua uwepo wa Shekhe Hilali maarufu Kipozeo. Natambua uwepo wa Shekhe Bago. Lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano taifa, Dr. Alhaji Musa Salum Al-Naqshbandi. Lakini nafahamu na tunatambua uwepo wa kipenzi cha bara na visiwani, ustadhi wetu, shekhe wetu Othman bin Maalim yupo. Baraka kubwa mashehe hawa wamekuja kutukimbilia katika jambo hili. Lakini nawashukuru sana ndugu zangu wa Temeke sana, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Natambua uwepo wa viongozi wa jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ambayo nilikuwa nikiongoza kwa miaka 8 sasa iliyopita. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao mliopo hapa. Lakini kubwa, natambua uwepo wa wanachuoni wenzangu, wanafunzi wa madrasa. Mimi mambo haya sihadithiwi,
Swala Mtume Muhammad.
mambo haya mimi sihadithiwi. Wakati tunasoma kwa Imam Harub, Ustadh Masudi bin Adam alikuwa akituchukua kutoka Tawakali kwenda Ilala kwa Mbange. Kipindi hiko Ibadu Rahmani bado tunaimba kwenye makochi pale Bungoni. Kuna mtu mnene alikuwa akiitwa Shadede
Bwana kafa yule.
kipindi kile.
Amekufa yule.
Baadaye ikaja Ibadu na mambo mengine. Kwa mimi ni mtoto wa madrasa. Mimi sikupata bahati ya kusoma nursery school. Nasari yangu ilikuwa madrasa. Nimeanza madrasa, baadaye ndio nikasoma darasa la kwanza. Ndio maana nikasema hadhara hii wakati tunafurahia watoto, udumishi wa ndoa, lakini wazazi wetu wawepo. Nawashukuru sana sana. Na watu wa Morogoro nimewaalika leo, lakini nawaahidi mashehe wale waliokuja kwenye jambo hili nitawainua kwa kibali cha Mwenyezi Mungu na nitawaomba kwa siku 3 Morogoro.
Asali Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.